Ladies and gentlemen, mambo vipi? Karibu sana kwenye Sportspick. Hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa nzuri na kali kutoka hapa, au sio? Sasa naona tuanze na harusi ya goalkeeper Mshery kutoka pale Yanga, halafu tutarudi kwenye harusi na ndoa na celebration na kila kitu kuhusiana na Aziz Ki. By the way, sijawaacha kwenye hilo. Mshery bwana ni goalkeeper wa Yanga Jangwani. Washikaji zangu ambao ni mashabiki wa Yanga nadhani wanamfahamu vizuri bwana. Goalkeeper huyu ameweza kufunga ndoa siku ya leo na imekuwa noma sana kwa sababu inaonekana kama huu mwaka kwa kweli kama hujaoa hujaolewa basi this is the right time, yani huu ndo muda wa kupata partner, yani malaika wa ndoa yuko kazini mwaka huu 2025. So Mshery is officially off the market kama mnavyomuona, ameweza kufunga harusi siku hii ya leo. Kufunga ndoa by the way. So huyu anakuwa mchezaji wa pili wa Yanga kwa mwaka huu. Ukiangalia kwenye hii picha Mshery yule pale, alafu kushoto kwake au tuseme kulia kwake, ukiangalia hii picha kwa namna ya tofauti. Anyways, Aziz Ki yuko pembeni ya Mshery hapo, ndo ambaye pia ametoka kutingisha Tanzania. And by the way, hawajamaliza kabisa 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 because mambo yako mengi sana kuhusiana na issue yake Aziz Ki. By the way, hapa tunamwongelea Mshery. So Mshery bwana, kama ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakiangalia wakitamani, wanaona wengi, nadhani mashabiki wengi wanaonaga tu kwamba wachezaji wako na wapenzi wao na vitu kama hivyo, na inakuwaga hivyo baada ya mechi. Of course jana kuna clip fulani hivi kalikuwa kanasambaa, mchezaji mmoja ametoka kupokelewa na baby mama wake, au sio? So Mshery huyo hapa sasa alikuwa anapokelewa na mke wake, either atakuwa uwanjani au atampokea nyumbani, it's all good, au sio? So hizi hapa ni baadhi ya picha za kwenye harusi hiyo. Hope utaenjoy, lakini tuambie maoni yako, vipi, unatamani pia mchezaji gani aoe mwaka huu? Atajua mwenyewe ataoa and things like that. Lakini Mshery check, Aziz Ki check, then tutakuambia wachezaji wengine pia wa Yanga ambao tayari wameshaoa, maybe before kujoin Yanga au after na vitu kama hivyo hapo. Usisahau kusubscribe.